Mwadhimishe Bwana. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Ameifanya jioni hii kwa ajili yetu. Hakuna awezaye kama yeye. Yeye aliumba, hakuumbwa. Yeye aliumba, hakuumbwa. Anafanya mambo yote bila kutumia mume. Maamuzi yake hayahitaji mjadala. Yeye ndiye anajua hatima ya maisha yako. Ameifanya jioni ya leo kuwa salama kwako, ili umtukuze, ili umwabudu, ili umnyenyekee, ili umtangulize yeye katika mambo yako. Hakuna mwingine awezaye kukuongoza, hakuna mwingine awezaye kukuinua. Ni mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, tunayemtukuza jioni ya leo, tunamhimidi jioni ya leo. Yeye ni Mungu wa miungu, hashikwi na chochote. E Bwana, e Bwana, mioyo yetu inainama mbele zako. Tunahitaji uongozi wako. Roho wako Mtakatifu akafunike anga yako, nguvu zako, uwezo wako, mamlaka yako yakatamalaki. Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea. Haleluya. Haleluya. Takatifu ni wewe Bwana. Haleluya. Wewe ni Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili kupewa sifa Bwana. Wewe ni wa pekee, ni nani kama wewe? Hey! Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Kwa sauti ya chini chini, haleluya Bwana. Tafakari Bwana, haleluya. Amen. Haleluya. Kwa sauti ya juu sasa, mara ya mwisho, haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana, mwadhimishe Bwana. Yeye ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama yeye. Uwezo wake ni wa ajabu. Mtafakari Mungu jinsi alivyokuumba akakufikisha kwenye umri huo mkubwa, hata kama ingekuwa miaka 2 plus ile miezi 9 ambaye yeye alikujua. Mfalme wa wafalme, mshangilie, mtukuze, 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 mpe utukufu Bwana. Nafasi hii ya kwanza ya kutengeneza njia ya kumwabudu katika roho na kweli.
Ukifanya uzembe sasa utapata uvivu pengine pale mbele. Mtukuze Bwana, mwinue Bwana, mwinue Bwana, shangilia Bwana. Nafasi ya kwanza ya kutengeneza njia ya kumwabudu Mungu, ya kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu. Safisha mawazo, safisha mawazo yako kwa vigelegele na shangwe. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimuombe mzee wa kanisa, mzee wa Kauzeni afike mahali hapa aweze kuomba kwa kufungua ibada. Karibu sana baba, uweze kufungua kwa neno la maombi na kila mmoja aombe. Nafasi hii isitupite, tuone uwepo wa Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tuko mbele zako Bwana kama watoto wako. Baba, asubuhi tulikuwa na ibada njema, lakini kwa neema na kibali chako Bwana katika alasiri ya leo, Mungu uliijua siku hii ya leo na muda huu wa leo ya kwamba Bwana watu wako watakuwa ndani ya nyumba yako, ndani ya hekalu lako, wakilisifu na kulitukuza jina lako. Maana sifa zako Mungu ni kuu sana katika maisha ya mwanadamu na mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu ambaye Bwana umejaa sifa, Mungu umejaa utukufu. Unapenda Mungu watu wako wakusujudie, wakuabudu, walitukuze jina lako. Asante Baba kwa sababu ya kusanyiko hili la leo. Baba, watu wako mbele ya madhabahu yako Bwana wakilisifu na kulitukuza jina lako. Uwabariki Bwana. Sifa zote Bwana ambazo Mungu zitakuwepo katika siku ya leo, Mungu naliazimisha jina lako na kulitukuza, ya kwamba Bwana sifa na utukufu ikurudie wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Wabariki watu wote waliohudhuria, walioko njiani. Neema yako Bwana ipate kuwalinda na kuwafunika. Bariki, bariki kwa ujumla kusanyiko hili la leo. Baba, upate kuonekana Mungu. Watu wako Bwana wakakuone wewe, wakakuone wewe kwa njia hii ya kukusifu wewe Yesu. Ukafungue mioyo yao Bwana, na ukafanyike majibu katika mioyo yao na majibu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu bariki kila jambo ambalo litaenda kutendeka. Utukufu wako Bwana upate kushuka, nguvu zako Bwana zikapate kuonekana, watu wako wakafurike nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mbariki mmoja mmoja Bwana.
Sawa. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo tumeipata ya kumfanyia ibada. Natamani tupate utambulisho kidogo. Kuna tuliowaalika, kuna wengine tuliona matangazo kule tukasema ibada isitupite bwana. Natamani tupate kutambua uwepo wa wapendwa kutoka TAG Betheli. Kama unaweza kunyosha, aha, makofi mengi kwao, makofi mengi kwao. Karibuni sana, karibuni sana TAG Betheli. Wapendwa kutoka FPCT Cheyo. Ehe, mambo hayo. Ehe, karibuni sana, karibuni sana. Wapendwa kutoka FPCT Ng'ambo kule milimani kule. Tumefika kweli? Aha, ndo wanashuka kwenye mlima eh? Haya basi sawa. Ratiba yetu haitakuwa na mambo mengi. Kikubwa ni kumwadhimisha Bwana. Basi kabla ya yote nikaribishe tupate salamu kutoka kwa mchungaji ili baadaye mambo mengine yaendelee. Karibu baba.
Ziamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasogea sogea hapo, tunakaribia kidogo. Sasa tutakaposema tena Bwana Yesu asifiwe, tutasimama na kumpigia makofi sana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Asanteni sana, asanteni sana. Niwakaribishe sana katika tukio hili la muhimu sana.
Mimi naitwa Mchungaji Dr. Ngusa. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote wageni. Nimefurahi kuwaona wageni wa kutoka TG Beseri pale na cheo, lakini nafurahi pia kuwaona wenyeji wa hapa. Ningependa nitumie muda huu kuwakaribisha na kutoa salamu ya neno la Mungu ili wakati unaofuata sasa tuendelee kutendea haki kwa ajili ya Bwana. Nataka tuangalie neno fupi kutoka Zaburi sura ya 32 mstari wa 12. Zaburi, mtunga Zaburi anataja maneno haya muhimu sana katika siku yetu ya leo. Nasema, mfurahieni Bwana. Mnajua maana ya kumfurahia. Kwa maana hiyo tulipokaa hapa hatujakaa mkao wa msiba msiba, tuna mkao wa kumfurahia Bwana. Lakini furaha hii inaambatana na nini? Kipengele kinachofuata mstari nasema, shangilieni enyi wenye haki. Nafikiri naongea na watu wenye haki. Nafikiri naongea na watu wenye haki. Na kama naongea na watu wenye haki, wanayo sababu ya kushangilia sana. Haleluya, haleluya. Na anasema kwamba pigeni vigelegele. Nataka vigelegele kwa wamama, vigelegele kwa mabinti, kwa wanaume ni miruzi, kwa wanaume ni miruzi. Nafikiri ndio vigelegele vyetu, au wanaume na sisi tuna vigelegele. Vigelegele vyetu yawezekana vile miruzi yawezekana. Lakini bado akanaendelea anasema, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. Kwa maana hiyo kelele za shangwe za watu walio wanyofu wa mioyo ndio kelele zilizo halisi zinazosikika mbinguni kama kelele za shangwe. Mnakumbuka Musa wakati anashuka kutoka mlimani na huku Haruni ameshawishiwa kutengeneza ndama, na siku ile walikuwa na sherehe kubwa kama uzinduzi wa Mungu wao na kumpa matambiko, na wanacheza kwa sababu ya Mungu waliyemtengeneza wa shaba. Lakini taarifa alizozipata Musa, aliambiwa ya kwamba kule watu wamejichanganya. Alishuka akiwa na data kamili, na alipokaribia akasikia kelele. Kelele tutakazozifanya hapa sio za wale waliokuwa wametengeneza ndama, ni kelele za kumtukuza Bwana. Haleluya! Kelele hizo zilikuwa ni za wale waliojichanganya. Ndio maana akamuuliza, akamwambia, nafikiri kelele hizo sio za watu walioshinda vita au walioshindwa vita, lakini zilikuwa ni kelele zenye mashaka. Lakini kelele za leo ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Andiko lingine katika Zaburi 33 mstari wa kwanza. Nafikiri mtunga Zaburi alikuwa ana mwendelezo wa maneno haya. Anasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Wenye haki peke yao wanastahili kumpigia vigelegele Bwana, wanastahili kumtukuza Bwana. Wenye haki peke yake. Ukimwona mwenzako hapigi vigelegele au kushangilia, ujue haki ndani yake inapungua. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Ukiona mtu ambaye ana mashaka hawezi akashangilia kwa sababu ndani yake kuna mashtaka. Lakini watu wenye haki wanampigia kelele Bwana. Piga vigelegele tena, kama hautapiga vigelegele, shangilia Bwana. Nataka kusema hivi, hata wakati ule Yesu Anakuja amepanda, wanaimba hosana. Walipokuwa wakiimba hosana wateule, wale walikuwa wanamwambia hosana mfalme ajaye. Neno hosana lakini lilisikika kama kelele. Kwa hiyo wakati tunaposifu, mtu mwingine anaweza kafikiri ni kelele, lakini mbingu zinajua ya kwamba tunamsifu yeye aliye hai. Acha tumsifu Bwana, maana sisi tumewekwa kwenye kundi la wenye haki, wanyofu wa moyo. Acha tumsifu Mungu, acha vijana wamsifu Mungu, acha wamtukuze Mungu, acha wamwimbie Mungu. Mungu awabariki sana. Nakushukuru Baba kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kundi hili lililopo hapa, hata lile ninaloliona liko barabarani linakuja hapa. Watu wako wana mbio kubwa za kuja hapa, wapo njiani wanakuja hapa, na waweka mikononi mwako. Uwabariki, watie nguvu miguu yao, wafike haraka. Hata walioko mahali hapa wape utulivu na utayari wa kukutukuza Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen.
Haleluya. Baba, tunashukuru sana kwa neno.
Oh, wewe ni hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu. Oh! Twende sasa, now, 1, 2, 3, 4. Twende, hey, hey. 1, 2, 3, 4. Twende. Twende chini. Twende, twende, twende. 1, 2, 3. Nisikie vigelegele na shangwe. 1, 2, 3, twende. Hebu linga mbele za Bwana, linga kidogo. Linga. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hakuna wewe ni Mungu. Hey! Wewe ni wewe peke yako Yesu. Hakuna. Hey! Wewe ni Jehova. Hey! Baba! Hakuna, hakuna. 1, 2, 3, twende. Twende. Hey! Twende. 1, 2, 3, 4. 4. Twende. Hey! Hallelujah. 1, 2, 3, twende. Twende. Hey! Tunakutukuza jemadari. Tunakutukuza jemadari wetu. 1, 2, 3. Hey! Twende. Hey, watu we. Hey! 1, 2, 3. Hey! Twende. Wewe ni Mungu.
Wewe jemedari wa vita. Hallelujah. Hallelujah. Twende. Twende. Piga makofi ya juu. Twende. Hizi na mtese. Doze, doze. Doze. Hallelujah. Sijaona wenye vielele na Yesu hapa. Yaani bado wana kelele zingine. Ni Yesu tu ndio anatakiwa uwe na kelele naye. Hallelujah. Waweza Bwana, waweza.
Yes.
Waweza Bwana, waweza. Waweza Bwana, waweza. Waweza Bwana, waweza. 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 Waweza kuokoa. Waweza kuponya. Waweza kuuisha. Waweza Mungu wetu. Waweza. Watu tena. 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 Tena, tena, tena. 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 Tena, tena. Hey. Tena. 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 Hey, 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 hey. Tena. Ay, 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 ay. Rikaya saka. Ripaya saka yake. Rida yapa saka yada. Rikaya saka yabo. Rikaya saka yada. Ripapa saka yada. Rikaya pasi. Rida ya saka yado. Twende! Cheza kwa Yesu, cheza! Ai! Waweza Bwana, waweza. Waweza Bwana, waweza. Waweza. Waweza kuokoa. Waweza kuuisha Jehova. Waweza kutengeneza upya. Wewe waweza. Wewe waweza Yesu, waweza. Ikayeseka bosandaye. Ikayapasaka yatayo. Ikayeke sekeobo. Ipapasaka. Oh. Waweza. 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 Twende. Ai, watu wabeba. Ai. Twende. Ai. Baba. Twende. Ai. Ai. Twende. Ai. Twende. Ai, twende. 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 Twende.
Twende. Haleluya. Twende. Tumshangilie Bwana Yesu kwa vigelegele. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Alafu mimi nashangaa wewe wenye vielele kumbe anakuwa na vielele kidogo. Haleluya. Wangapi wamechoka kumsifu Mungu wetu? Bado. Bado. Twende ni 1 2 3. Twende. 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 Aha. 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 Twende. Ai, ai, ai. Yesu, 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 Yesu. Hallelujah.
Waweza Bwana, waweza. Waweza Bwana, waweza. Waweza Bwana, waweza. Waweza, waweza. Waweza Bwana, waweza mambo yote. Unaweza kuponya. Unaweza kuokoa. Waweza, waweza.
Haleluya.
Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, twende wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Wa milele, wa milele, wa milele, wa uzima wa milele. Wa milele, wa uzima wa milele. Wa milele, wa uzima wa milele. Wa milele, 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 wa milele Baba, tunakusifu wewe, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, unadumu milele Yesu, wa milele, umetukuka milele, wa milele, umeinuliwa milele.